SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Wakubwa shikamoni, vijana wenzangu, habari za wakati huu? Kwamba kama ambavyo amenitambulisha hapa, mimi naitwa Yusuf Abubakar Mkule aka Winga wa Kimataifa aka Winga nyota zaidi ulimwenguni. Ni mtangazaji wa michezo na vile vile ni producer wa michezo. Nishukuru sana kwa nafasi hii kujiunga na Wasafi FM. Kiukweli imekuwa faraja kubwa sana. Naona nimepewa heshima ya kipekee kabisa ambayo sikuwahi kuitarajia katika maisha yangu. Naamini kwamba Wasafi Media inaenda kuwa moja kati ya media kubwa kabisa, si Tanzania peke yake, bali ni ukanda wa Afrika Mashariki na bara zima la Afrika. Tuwaombee afya njema viongozi wote wa Wasafi Media, lakini vile vile tuombee uongozi wetu wa nchi ya Tanzania tukiongozwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli, lakini vile vile na wasaidizi wake. Naahidi kwamba wanamichezo, burudani mtakayoipata kupitia Wasafi FM hakika itakuwa ni ya aina yake katika michezo yote ya kitaifa na kimataifa. Asanteni sana.
Anaitwa Yusuf.
Asante. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mbona mmepoa? Assalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Mwanaidi Suleiman Salim, lakini na majina pia ya kikazi ambaye kaka yangu Maulid alinipatia wakati amenivuta kutoka sehemu ambako nilikuwa. Majina mengine ni nafahamika kama kiungo mkabaji, kiungo mkata umeme, lakini pia kiungo mkata shombo. Sasa hili la mwisho sasa nadhani mtakuwa mmenielewa zaidi, ndio litafanya kazi. Lakini mimi na machache tu ya kusema kiukweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuwa hapa, na pia nashukuru kuwaona viongozi wangu mbalimbali, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe, lakini pia Rais wa TFF, nashukuru kuwaona pamoja na wasaidizi wake, wasemaji wa klabu kubwa kabisa Tanzania, kaka yangu Haji Manara pamoja na Antonio, nashukuru pia kuwaona. Lakini pia bosi wangu Diamond Nasib, pia nashukuru kwa sababu hii ni nafasi kiukweli, na kama ambavyo mnaona timu ambaye niko nayo, hakuna haja tena ya kufuga mbwa. Sasa hivi tuko na simba ambaye ni baba. Kwa hiyo mtaweza kuona jinsi gani ulinzi umeimarishwa vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nalindwa. Kwa Watanzania lakini pia wanamichezo wote nchini. Nachoweza kusema tu ni kwamba timu imekamilika tayari, Wasafi iko hewani na inaendelea kutanuka. Kwa hiyo tegemeeni mambo mazuri kutoka kwetu, lakini pia support yenu ni muhimu sana ili tuweze kufika huko ambako naamini tunataraji kufika. Kwa hiyo nawashukuru sana, karibuni sana nyumbani kwetu Wasafi Media. Tunawakaribisha tena na tena. Asanteni.
Nashukuru sana kwa uwepo wenu, lakini ningeanza kwa kutambua uwepo wa waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Nitambue pia uwepo rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia, Phares Magesa, rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania. Nishukuru uwepo wa wasemaji wa klabu kubwa kabisa Tanzania. Bila shaka hakuna ubishi, leo wamekaa meza moja, ikionyesha kwamba michezo ni mshikamano, michezo ni burudani mwisho wa siku. Mshukuru CEO Diamond Platnumz kwa sababu ndio jina ambalo linafahamika, kwa uwezo wake wa kutambua nini ambacho kinahitajika katika kile ambacho alikianzisha. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitatambua uwepo wa wadau wa soka ambao wamekuja hapa. Wachezaji wa zamani nawaona wengi sana. Abdallah King Kibadeni Mputa yupo mzee wetu pale, mchezaji pekee ambaye amewahi kufunga hat-trick katika mchezo wa Simba na Yanga, mnafahamu hilo? King Kibadeni Mputa. Lakini pia nitambue uwepo wa Matumla, namuona haya ni masumbwi, ikimaanisha kwamba leo tuna basketball, tuna mchezo wa mpira wa miguu, lakini vile vile tuna mchezo wa boxing. Hii ikiwa inaakisi lengo hasa la Sports Arena ni kuingia katika michezo yote.
Niwafahamishe tu kwamba mimi ni mdau wa michezo yote, nimekuwa nikifuatilia michezo yote, lakini vile vile kikubwa ambacho kiko mbele yenu ndo kinaanzia hapa. Siamini kuna kitu kidogo katika maisha, bali pale ambapo kinaongezewa thamani kinakuwa kikubwa zaidi. Hivyo watazamaji, wasikilizaji wa Wasafi FM wategemee mambo makubwa sana, na leo ndo tunaanza rasmi. Niwashukuru sana. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, sina AKA, lakini niko Wasafi. Natumai siku mbili tatu hizi nitapata AKA au vipi? Haina shida. Haina shida.
Assalamu alaikum. Sihitaji kujitambulisha sana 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 kwa watu wa michezo. Mimi ni common face sana. Nataka nishindilie tu. Haji jana lakini nimepiga, nilisema sare. Manchester na Liverpool. Ngoma ikaenda sare, useme kinyonge. Unajua Simba wapi? Ya, sauti imekauka kidogo. Ya, napenda kutambua uwepo wa waziri ambaye yuko katika hadhara hii. Viongozi wengine, kaka Faris pale, viongozi wa ngumi na michezo mingine, wachezaji wa zamani na wanamichezo wa zamani. Na tukisema wachezaji sisi tunakuwa kama binafsi tunazungumzia vile vile swala la mpira tu, lakini kuna tumeona kaka Rashid Matumla pale. Rais wa TFF nilikuwa nataka nikuweke mwisho, lakini lazima nikupe hongera zako. Chini yako kila kitu kinaenda sawa. Bwana Wallace Karia. Mengi ameongea Ahmed na wenzangu, lakini kikubwa ambacho nilikuwa nataka niseme, tunaenda kuendesha kipindi cha sports kwa maana ya kwamba ukusanyaji wa habari mbalimbali za michezo, uchambuzi na mambo mengine. Sasa kitu cha msingi ni kwamba hizi meza nyingi sana tunahitaji ushirikiano wenu. Hatuendeshi michezo kwa majungu, tunaendesha michezo kwa kupiga simu, wakati mwingine kuuliza bwana, hili jambo lina ukweli au halina. Kwa hiyo tunahitaji sources ambao ni nyinyi na mko hapa. Bila ushirikiano wenu sidhani kama mambo yatakwenda kuwa mazuri. Na kama alivyozungumza Nasib hapo mwanzoni ni kwamba hatutaki kuendesha show ambayo baadaye itakuwa inazua migogoro badala ya kujenga. Kiasi kwamba Mheshimiwa Waziri ananyanyua simu, "Hao vijana wako vipi bwana Nasib? Wamenichafua bwana hivi." Hatutaki. Yaani tunataka tumfikie waziri, kama ana maoni yake atoe, na si kumsingizia akasema wakati hajasema au kumfanyia. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kufanya katika ethics za journalism, kufuata misingi ya journalism. Hiyo ndio kitu cha msingi zaidi, kwa sababu siku hizi kumekuwa kuna vyombo vingi vya habari, alafu vina wakati mwingine tunaingia katika migogoro na government au washikadau bila sababu za msingi. Kwa hiyo tunataka tuwe clean, kwa sababu tumekuta Wasafi ikiwa ina image yake ambayo ni nzuri. Sasa tunakwenda kufanya mambo ya sports, ile image iendelee. Kwa haraka haraka mimi hilo ndo ambalo nilikuwa nasisitiza. Nashukuru sana.
Saa 6:20. Karibuni sana jamani. Sasa hivi mambo yote ni 88.9 Wasafi FM. Na kuanzia leo, lakini bahati mbaya leo tumekuwa na uzinduzi. Najua shughuli yote itakuwa kesho.
Hello?
Kesho wewe ikifika saa 1:30 asubuhi utapata burudani nzuri sana ya magazeti kwanza.
Mm. Fresh nipo na shoot hapa mwanangu na ucheka. Hamna, nipo kwa Wasafi.
Magazeti
Wasafi.
tunaita kurasa za magazeti na chumvi.
Mm.
Chumvi yuko hapa sasa. Wewe ambaye utakosa kupitia 88.9, basi baada ya muda si mrefu kupitia mitandao ya kijamii clip zile zitakuwa zimeshakufikia mkononi mwako. Siku hizi watu wote wanaingia kwenye mitandao. Kwa hiyo tutakufikia, yani utukwepi, kwenye radio utatupata, mitandao ya kijamii tupo, kwenye Wasafi TV pia utatupata. Saa 2 kamili ndio tutakuwa tunaanza Sports Arena na kipindi cha masaa 3 ambacho kitatoka saa 2 kamili mpaka saa 5 asubuhi. Kwa hiyo wewe huna haja ya kwenda kwengine kokote, utapata habari mbalimbali za michezo kupitia Sports Arena, uchambuzi wa kina wa nyumbani na kule ng'ambo na michezo yote. Leo tumekuwa na viongozi wote tumewalika hapa, basketball, riadha mmesahau, Gida Budai tulimwalika, yupo Yupo pale. Jana alikuwa safarini akaniambia nakuja huko. Naona, kwa hiyo michezo yote tuko nao hapa. Tukimaliza Sports Arena saa 5, saa 1 usiku tuna kitu kinaitwa Sport Court. Hiyo ni mahakama ya michezo. Yaani huku tumeshamaliza tunaenda kutoa hukumu jioni pale saa 1. Kwa hiyo wewe huna sababu ya kwenda kwengine kokote. Hukumu Inatolewa hapa hapa. Kama umeona mabishano yale bado hayajapata hayajanini, saa 1 tunaendelea na wewe pale, bila shaka hukumu itapatikana. Kwa hivyo jamani, ndugu zangu, mimi niwaombeni ushirikiano kutoka Shirikisho la Kandanda la Tanzania TFF. TFF wamekuwa wakifanya vizuri sana huu mwaka wa pili wa utawala wa Rais Wallace Karia. Mimi nampenda sana Karia, asinichukie, asituchukie. Sisi wakati mwingine watangazaji huwa tunachokonoa vile tunavyochokonoa vile, wakati ulitoka wakati wa Ndolanga vile tunavyochokonoa vile, nia yetu tupate kujua tu ukweli tu. Ukitujibu vile basi umejibu bwana vizuri. Hii kitenge iko hivi, kitenge hii ni hii na hii. Kwa msikilizaji kule anakuwa anajua hili jambo. Kwa hiyo bila shaka sisi zile kutokueleza mambo TFF nini, TFF wamejitahidi, wamefanya vizuri sana.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.